Iwe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, iwe ni mtu wa Chadema, iwe ni mtu wa NCCR Mageuzi, iwe ni mtu wa chama cha CUF, basi hizo tofauti tuziweke pembeni. Yale ambayo tutakayoelezana ndiyo yale ambayo tukiyatekeleza yatatusaidia kuleta watu. Mnamfahamu Ado Shaibu? Nasema Ado Shaibu mnamfahamu? Huyu ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana, na ni kutokana na misingi mizuri ya kushughulikia maslahi ya watu imetokea hata wanasiasa wakubwa wakaona umuhimu wake, wakamchukua, wakamteua, wakampa uongozi, nafasi muhimu na ya juu katika chama kikubwa cha siasa kinachokuwa hivi nchini Tanzania, chama cha ACT Wazalendo. Ado Shaibu ndiyo katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kina mguu katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mguu wake upande mmoja umekuwa mkubwa zaidi kwa sababu upande wa pili wa visiwani chama cha ACT Wazalendo ni sehemu ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Chama hiki kwa kufahamu umuhimu wa Ado kimemchukua, kikamteua na kikamfanya kuwa katibu mkuu wa chama hiki. Ni wazi kwamba nyinyi kama mtamteua kuwa mbunge wenu, huyu ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi nzuri sana ya kuleta mapinduzi katika jimbo la kaskazini la Tunduru. Na kuombeni tarehe 29 Oktoba mwaka huu, sote kwa pamoja, bila kujali vyama vyetu vya siasa, iwe wewe ni mjumbe, iwe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, iwe ni mtu wa Chadema, iwe ni mtu wa NCCR Mageuzi, iwe ni mtu wa chama cha CUF, basi hizo tofauti tuziweke pembeni, tuchague mtu, utaratibu utakaotusaidia kuchukua hatua zitakazosaidia kutuletea nafuu kubwa katika maisha yetu. Baki na kadi yako wa Chama cha Mapinduzi, uwe mwanachama hivyo hivyo kama ulivyo, lakini siku ya kuingia kwenye boksi la kupiga kura uko peke yako. Tunaelewana? Pale unapiga kura ya kumchagua mtu atakayekusaidia wewe na familia yako na jamii yako, atakasimamia maslahi yako. Pale unapopiga kura uko peke yako. Katibu mkuu wa chama chako, si nani wa chama chako, polisi hayupo. Pale unapiga kura unamchagua Ado, na kadi yako ya Chama cha Mapinduzi unayo, lakini unamchagua nani? Tunaelimishana namna nzuri ya kufanya, tunaelewana? Na wewe ukitoka hapa kamuelimishe jamaa yako, kama ni mwanachama cha Mapinduzi, mwambie abaki na kadi yake. Hatupigi kura safari hii, isipokuwa tunapiga kura ya pamoja kama wanatunduru. Tunaelewana? Tunazingatia maslahi yetu. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuelimisheni.